Katika jumla ya juhudi za Mufti na ofisi yake imeandaa zile scholarship maalum ambazo inachukua vijana inapeleka nje ya nchi wakajifunze vijana wa kule wanavyoenzi nchi zao.
Takbir. Takbir.
Vijana wanaenzi nchi zao, vijana wanaenzi mali zao, vijana wanaenzi. Katika jumla ya juhudi za Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti anasema lazima vijana hawa mkae nao muwaeleze ili waweze kuvaa viatu vya viongozi wao waliotangulia katika presha ya wapagani iliyoko sasa hivi duniani. Kuna presha kubwa ya maadili. Mtoto anazaliwa anaambiwa usiseme wewe mwanaume, na mtoto wa kiume anaambiwa usiseme wewe mwanamke. Nani kakwambia wewe mwanaume? Mtoto wa kike anaambiwa nani kakwambia wewe mwanamke? Amua mwenyewe, sio akwambie mtu wewe mwanaume eti wewe mwanamke. Hakuna. Wewe mwenyewe ukijisikia tu, ukisema mimi mwanamke wakati mwanaume, utakuwa hivyo. Watoto wanafuatwa na wanaambiwa na wapagani, oaneni tu jinsia moja, mwanaume amuoe mwanamume mwenzake tu. Presha kubwa imefika mahala mpaka watu wananyimwa hisa, ruzuku. Wanawake saganeni tu. Nani kakwambia kwamba lazima uwe na mwanaume? Nani kakwambia? Chukua mwenzio mstarehe tu. Presha ya maisha. Kwa hiyo tunachokikusudia hapa Sheikh Hilal, anachokikusudia Mheshimiwa Mufti ni kutoa elimu kwa vijana kwamba umefika wakati vijana wavae viatu vya wazee wao katika kuipigania nchi, katika kuleta amani katika nchi. Watatokea watu watataka lazima kuwe na mavurugiko katika amani, kuwe na mvurugiko kwenye nchi, kusiwe na amani katika nchi. Lazima mvae viatu kukataa. Mnajifunza nini vijana kupitia Mtume Ibrahim? Mnajifunza nini vijana kupitia Ismail kijana mwenzenu?